Peleka maombi yako ya kumshukuru Mungu kwa ibada hii. Peleka maombi yako ya kumshukuru Mungu kwa kila ambacho kimetendeka katika ibada hii. Peleka maombi yako ya shukrani mbele za Mungu. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu.
Baba, katika jina la Yesu tunakuinulia utukufu, tunakuinulia heshima, tunakuinulia adhama. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa matendo yako, asante kwa ukuu wako e Bwana. Watoto wako e Bwana wanafungua vinywa vyao kwa ajili ya kukushukuru, kwa ajili ya kukutukuza. Pokea shukurani zao, pokea shukurani zao, pokea tukuzo zao ambazo e Bwana zinatoka katika kilindi cha moyo, katika jina la Yesu. Pokea shukurani zao ambazo e Bwana wanakushukuru kutoka katika vilindi vya moyoni. Pokea shukurani zao, pokea chemchemi ya shukurani zao, pokea chemchemi ya shukurani zao wanapofungua vinywa vyao kukushukuru e Bwana. Pokea shukurani zao. Unapopokea shukurani, waangalie watoto wako, waangalie watoto wako, waangazie nuru za uso wako, wafadhili e Bwana katika mahitaji yao, katika haja zao, katika walioomba na katika ambayo Bwana hawajaweza kuomba. Fadhili zako Bwana zikaangaze katikati yao, maana wewe ni Mungu unapendezwa na wao wanaokushukuru. Na jioni ya leo Bwana, mioyo ya watoto wako inakuazimisha, mioyo ya watoto wako inakutukuza, mioyo ya watoto wako inakuinua katika jina la Yesu. Pokea tukuzo e Bwana. Barabasokoria banda rapasakatora basaya rikaporia banda rabasaka manda kota sakata tera maseketo sakateria banda marabatora basaka rikaposakata rebatoria mama rikaposakata rebaka ripasakato shekerebosaka shekerebosaka. Shukurani za kwako, tukuzo ni za kwako. Barabatoria banda, unapendezwa na wanaokushukuru. Mandika basoto mandera basaka rikaposakata rebakotara mama rima sakato sheketerebosaka seketereboshanda. Utukufu na heshima ni za kwako, utukufu na heshima ni za kwako. Asante Bwana kwa kuwa katika mwaka huu ulitupa mwezi wa kwanza, ulitulinda. Asante Bwana kwa ajili ya mwezi wa pili, kwa ajili ya mwezi wa tatu, tumeuona uaminifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya mwezi wa nne, tumeuona mkono wako. Asante kwa ajili ya mwezi wa sita, asante kwa ajili ya mwezi wa saba, asante kwa ajili ya mwezi wa nane, asante kwa ajili ya mwezi wa tisa, asante kwa ajili ya mwezi wa 10, asante kwa ajili ya mwezi wa 11, asante kwa ajili ya mwezi wa 12. Asante kwa uaminifu wako e Bwana, tumeuona mkono wako. Tunakwenda kumaliza mwaka, tunakiri ya kwamba tumeziona fadhili zako, tumeuona uaminifu wako, maana katika uharibifu mkono wako umetutunza, katika mauti mkono wako umetutunza, katika mishale ya giza mkono wako umetutunza. Jioni ya leo Bwana, tunakushukuru wewe, tunakutukuza wewe, tunakuabudu wewe, tukisema e Bwana unastahili kushukuriwa, maana ni hakika tumeuona uaminifu wako, maana ni hakika tumeziona fadhili zako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya kuharibikiwa katika uzao, tumeona uzao wetu ukitunzwa na wewe, tumeona uzao wetu ukilindwa na wewe, tumeona uzao wetu ukifichwa damuni mwako e Bwana. Hata ile mishale iliporushwa bado mkono wako e Bwana ulitukingia katika jina la Yesu. Ndio maana jioni ya leo tuna ujasiri wa kukushukuru, tuna ujasiri wa kukushukuru, tuna ujasiri wa kukushukuru, tuna ujasiri wa kukushukuru.
Ungemshangilia Mungu wetu kwa makofi ya kutosha. Kuwasilisha maombi yako kwa makofi ya kutosha. Unaweza ukapata nafasi ya kuketi kwa dakika chache. Asante sana. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninakutabiria.
Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neema ya siku, asante kwa sababu ya neema ya mwezi, asante kwa sababu ya neema ya nyakati ambazo katika hizo umetupa kibali kuwepo hemani mwako, kukuabudu, kukusifu, kukusujudu, kutamka baraka juu ya vinywa vyetu, juu ya maisha yetu, kukuomba neema yako iende pamoja nasi na kibali chako katika mwezi huu. Ninakusihi Bwana, neema yako ikaongezeke kwa kila mmoja ambaye amepata nafasi na yule ambaye hajapata nafasi. Wale ambao Bwana wametajwa kwa majina yao, wengine wamekuja hapa wakiomba watu kwa majina yao, ninakusihi Bwana ukawakumbuke. Kumbuka kanisa lako la Ebeneza kwenye mwezi huu. Kumbuka kila mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Ebeneza. Kumbuka kila kimoja ambacho kinaitwa kwa jina la Ebeneza, kwa sababu ya yule ambaye Mungu umembariki, na yule ambaye Mungu umemtetea, na yule ambaye Mungu umemwezesha. Katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu Mungu umeenda kufunua nyakati zako na majira yako sawa sawa na mapenzi yako, si katika mpango wetu, katika mpango wako Mungu, na sio katika uratibu wetu, ni katika uratibu wako Mungu. Umetushangaza kwa namna umefanya, umetushangaza kwa namna umetenda. Katika jina la Yesu, pokea tukuzo e Bwana, pokea heshima e Bwana, pokea e Bwana uaminifu wetu mbele zako. Saa hii watoto wako watakutolea sadaka ya kukushukuru kwa sababu ya miezi iliyokwisha kupita, lakini sadaka hiyo itambuliwe mbele yako kama mbegu kwa sababu ya miezi miwili inayokuja. Sadaka hiyo e Bwana izungumze, ipate uhai wa kuzungumza juu ya yale yote ambayo tumeyaomba, ipate uhai wa kuzungumza juu ya yale ambayo hatujayaomba, ipate uhalali wa kuzungumza juu ya yale tunayoyaona, ipate uhalali wa kuzungumza juu ya yale tusiyoyaona, ipate uhalali wa kuzungumza yaliyo sirini na yaliyo nuruni, upate uhalali e Bwana kwa hiyo sadaka kuzungumza juu ya vile ambavyo Mungu unataka sisi tuwe. Sadaka hiyo Bwana ikatuzalie matunda, sadaka hiyo Bwana ikatuzalie matunda. Roho ya mapooza, roho ya uharibifu, roho ya kutokukamilisha, roho ya kuanza na kuacha, roho ya kukata tamaa, roho ya kushindwa kujaribu, roho ya kutokujaribu, roho ya uoga, roho ya uhofu, roho ya kuwa kinyume na mapenzi ya kwako. Kwa sadaka hiyo Bwana ikakusanya mioyo ya watu, ijue kukucha wewe, ijue kukupenda wewe, ijue kukutumikia, na zaidi sana e Bwana, sadaka hii ituwezeshe kujua namna ya kuishi na baraka ambazo kwazo Mungu umetubariki. Ninakusihi Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameingia hapa. Hatujapata muda wa kuomba maombi binafsi, lakini Mungu, wewe usikiaye, wewe ujuaye, wewe utendaye, uchunguzaye moyo, mawazo na fikra, ukamchunguze, ukamchunguze, na kama liko likupendezalo katika maombi yako, Mungu ukampe. Mpe ili ukamilishe imani yake, mpe ili utengeneze ushuhuda wa maisha yake, mpe ili aondoe mashaka, aondoe hofu, mpe ili akusogelee, mpe ili akujue wewe, mpe ili akupende, mpe ili akuogope. Ndivyo ambavyo Mungu ninaomba katika mwezi huu, watoto wako wakakanyage katika hatua zao, mikono yao ikatiwe nguvu, miguu yao ikatiwe nguvu, akili zao zikatiwe nguvu. Asante kwa sababu utayakamilisha hayo. Ndivyo ambavyo Mungu tunaomba mbele zako, na ile baraka yako e Bwana iende na kila mtoto wako aliyehudhuria katika ibada hii, na wale ambao watatufuatilia katika social medias, na wale ambao Bwana watatufuatilia kupitia waliowatuma kuwepo hapa, na wale ambao watapokea taarifa za ibada hii. Mungu, neema yako, uaminifu wako, ukuu wako, utiisho wako, kibali chako, nguvu zako zikawe juu yao, wakashinde na zaidi ya kushinda, wakainuke kwa kiwango kingine, na baraka yako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ikawakalie katika mwezi huu. Na sasa tupokee baraka za Mungu sisi sote tunaomtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika mwezi huu unaoelekea na mwezi unaokuja. Amani ya Mungu iamue juu ya hatima ya maisha yako. Katika jina la